Haleluya, haleluya. Shalom, shalom, mtu wa Mungu.
Shalom.
Yeah. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha Heavenly Flavor. Siku ya leo Mungu amempendeza tena tuweze kujiunga nanyi kwa ajili ya kipindi kizuri kabisa cha kwenda kuongea na kusikia kutoka kwa wageni wetu mbalimbali ambao wamekuwa wakija kwenye kipindi chetu cha Heavenly Flavor. Leo tuko na mtumishi wa Mungu ambaye tutaenda kuongea mambo mengi tu yahusuyo huduma, yahusuyo maisha yake ya kawaida, lakini pia kikubwa kujenga mwili wa Kristo. Tunakukaribisha sana sana uweze kuungana nasi ili tuweze kwenda kusikia mengi kutoka kwa mtumishi wa Mungu huyu ambaye tuko naye siku ya leo. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana.
Mimi binafsi nimefurahi kuweza kukaa na wewe mahali hapa na kuitikia wito wetu kufika katika kipindi chetu cha Heavenly Flavor. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Amen.
Amen.
Watazamaji wa Heavenly Flavor, nadhani wengine wanaona tu sura, hawajaelewa pia tuko na nani. Wangependa kukufahamu jina lako, alafu baada hapo sasa tuweze kuendelea.
Okay.
Ndio.
Kwa majina ninaitwa Jessica Honore wa BM, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ninayetokea East Africa hapa nchini Tanzania.
Ndio. Yes. Yeah. Amen.
Yes.
Amen. Inambariki Mungu sana.
Amen.
Tunashukuru sana ndugu mtazamaji wa Heavenly Flavor. Leo kama alivyojitambulisha mtumishi wa Mungu Jessica BM au Jessica Honore, tuko naye leo katika nyumba yetu ya Faith Victory, katika kipindi chetu cha Heavenly Flavor. Jessica Honore ana mengi, nadhani mnatamani sana kusikia vitu vingi kutoka kwake. Bila kupoteza muda sasa niweze kumkaribisha uweze kufahamu Jessica ni nani na ametokea wapi, anafanya nini kwa sasa na mambo mengine tutaendelea kujua. Sasa mimi kama ndugu mtangazaji wa kipindi chetu cha Heavenly Flavor nataka kujua kwa niaba ya watu wengine ambao wanakusikiliza, nataka kufahamu sasa Jessica ni nani, maisha yake ya kawaida sasa Jessica ni nani, tokea wapi na nini. Nataka kufahamu kwa ufupi historia yako ya maisha yako, halafu baada hapo tutaendelea.
Kwa ufupi sana, kama nilivyotoka kujitambulisha kwa majina yangu kwamba ninaitwa Jessica Honore na ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutokea hapa nchini Tanzania.
Ndio. Ndio.
Mimi ni mama, mimi ni mtumishi wa Mungu na mimi ni mke. Kwa hiyo huo ndio wadhifa nilionao, ninaotembea nao, na ninaamini kuna vingine vingi vizuri ambavyo Mungu atavifunua baadaye. Yes.
Amen. Jessica, nafahamu umetokea kwenye familia ya Honore family.
Yes. Yes.
Tungependa kujua wewe ni mtoto wangapi kwenye familia na mko wangapi, na wote ni watumishi wa Mungu au wengine wafanyabiashara au wengine ni watumishi tu wa serikali?
Mm. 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 Yes. Mm.
Yeah.
Okay, nimetoka kwenye familia ya watoto 6 na mimi ni mtoto wa mwisho, kitinda mimba kabisa.
Ndio. Wow. Wow.
Na familia yetu tunamshukuru Mungu tumeweza kukuzwa katika vipaji.
Ndio.
Ya kiangalia kuanzia mtoto wa kwanza mpaka mtoto wa mwisho hakuna ambaye amekosa kipaji. Kuna waimbaji, kuna wapigaji, na nadhani tumebezi sana katika hizo eneo, na kuna wachungaji humo ndani. Kwa hiyo ni utumishi ulioko ndani, na nadhani hiyo imetokana na kurithi kutoka kwa wazazi wetu, kwa sababu baba yangu naye alikuwa akitembea katika utumishi huo, alikuwa ni mchungaji, ameshawahi kuwa mwana kwaya, kiongozi wa kwaya ya Uyankulu ile.
Amen, amen. Amen. Okay.
Yes.
Ulyankulu, sawa sawa.
Yes, kwa hiyo
Okay.
tumechota huko kutoka kwa wazazi wetu na tumeweza kuviendeleza na kuviboresha zaidi kulingana na sasa hivi dunia inavyoendelea. Yeah.
Kwa hiyo nataka kuniambia Mzee Honore, baba yetu ameimba kwenye kwaya ya Ulyankulu.
Yes, ameimba.
Ile kwaya walioimba Katika viumbe vyote.
Ndio.
Kwa hiyo mzee mle ndani yupo.
Yumo, ukisikiliza mfano katika ile nyimbo ya Samsoni, yule aliyekuwa anaongea alikuwa ni Mzee Honore.
Ndio. Ehe. I see. Okay.
Akakatakata kamba. Yeah. Alikuwa ni Mzee Honore.
Wow. Ah, hiyo ushuhuda mkubwa sana. Hiyo sijawahi kuisikia.
Yes.
I see.
Yeah.
Basi kumbe unatembea kwenye njia za mzee kwa sababu ile kwaya Ulyankulu ilifanya vizuri sana, na mpaka sasa ukitaka kusikia nyimbo za zamani ambazo zinaendelea kubariki watu ni Ulyankulu barabara 13 ya Hassan sana hizo nyimbo katika viumbe vyote, Samsoni, sijui nini zile.
Yeah. Kabisa. Ndio. Yes. Samsoni. Yeah.
Kwa kweli walitubariki sana. Hongera sana na pia kuzaliwa kwenye familia ya watumishi wa Mungu sio lazima mtu uwe mtumishi wa Mungu au uwe mwimbaji.
Namshukuru Mungu kwa kweli. Kabisa.
Hiyo pia ninaweza nikakupongeza kwamba umepata hiyo neema ya kuweza kuwa mtumishi wa Mungu, kuweza kurithi pia huduma ambayo wazazi walikuwa wanamtumikia Mungu.
Kabisa.
Ya, kuna wengine wengi tu ambao wametoka kwenye familia za watumishi wa Mungu, wengine ni wachungaji, wengine ni maaskofu, lakini wao wala hata hawafatishi hivyo vitu kabisa.
Kabisa, ya. Ya, hiyo ni neema, ni neema na ninamtukuza Mungu kwa hiyo, kwa sababu na unakuta wengine labda ni mtoto mmoja au wawili, lakini familia nzima kutumika katika madhabahu ni neema ya Mungu tu mwenyewe imeweza kutushikilia.
Mm. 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 Yeah. Mm. Kwa kweli. Kwa kweli.
Yes.
Ya, hiyo ni baraka kubwa sana.
Amen.
Yaani Mungu awabariki sana sana. Kwa hiyo kaka zako, dada zako wote ni watumishi wa Mungu.
Yes, nikianza na kakangu wa kwanza anaitwa James Honore.
Mm. James.
Ya James yeye ni bassist, ni mwanamuziki kwa ujumla.
Ndio. Mm. Ndio.
Though sasa hivi anafanya na biashara zingine, lakini sana sana ni mwanamuziki na ni mwimbaji.
Yeah. Yeah. Mm. Mm. Okay.
Na wa pili anaitwa Jackson Honore.
Jackson, yeah.
Jackson Honore yeye pia ni mwanamuziki, amebezi sana kwenye kupiga solo na ni mchungaji sasa hivi anachunga Arusha kabisa, kuna kanisa yuko analichunga.
Mm. Yeah. Mm. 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 Yeah.
Na tukija watatu ambaye anaitwa Joida Honore.
Ndio. Mm.
Yeye sasa hivi ni mwimbaji, anaimba na pia
Mm. Mm.
amepata baraka ya kuolewa kwa mchungaji.
Wow.
Kwa hiyo ni mchungaji mama mchungaji.
Okay. No. Ni mchungaji mama. Sasa hiyo umeiweka vizuri sana.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo naye anamtumikia Mungu madhabahuni.
Yeah. Mhm.
Mtoto wa nne ambaye anaitwa Mary Honore.
Mm. Ndio. Yeah.
Mary Honore na yeye yupo katika team kanisani, anatumika kwenye praise team, ni mwimbaji.
Mm. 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 Okay.
Yes, pale Weather Life Center katika timu ya The Doxers, ambayo pia mimi ni mmoja wa walimu waliopo katika ile timu.
Where are you from? Okay. Amen. Sawa kabisa.
Na watano ambaye ndo anaitwa John Honore.
Mm. Mm.
Huyu unaona sasa yeye ameamua kukusanya vya wote akaviweka kwenye package moja, Mungu anakumpatia.
Moja.
Kwa sababu yeye ni mwanamuziki, anapiga bass guitar, anapiga drums, anapiga keyboard, anaimba na sasa hivi anapiga hadi solo guitar.
Amen. Yes. Anaimba. Okay. Wacha. Yeah.
Na bado ni mchungaji wa Word Alive pale na ni producer, ana studio kabisa, ni producer, yuko full package, na baadhi ya nyimbo zangu zimerekodiwa kwenye albamu yangu mpya, zimerekodiwa hapo kwake.
Ni mchungaji. Ana full package. Wow. Yuko na full package kabisa. Mm. Okay.
Kwa hiyo akitoka yeye ndo ninafuata mimi sasa.
Okay, safi sana. Okay.
Ambapo mimi ni mwimbaji ambaye ndo nimejikita sana kwenye uimbaji, lakini haimaanishi utumishi mwingine sifanyi.
Ndio. Mhm. Yeah. Okay.
Upo na ninaamini kadri tunavyozidi kusogea vitazidi kufunuka vipawa vingine vingi.
Mm. Mm.
Yeah.
Amen. Na wakati unakuwa sasa, wakati unakuwa na unajitambua, ni wakati gani au ni lini ulitambua sasa kwamba wewe una kipaji na una wito wa kumtumikia Mungu? Yani kwanza ukatambua kipaji, alafu baada hapo ukaamini kwamba Mungu amekuita kumtumikia Mungu katika njia ya uimbaji.
Yes.
Ni wakati gani ulitambua, ukiwa na umri gani?
I think nilikuwa mdogo kwenye miaka kama 10, ya 10, 11 hivi hapo.
Mm. Mhm. Mm. Ndio.
Nilikuwa bado mdogo, ninaimba Sunday school katika kanisa la Pentecoste Mwananyamala, ndio nilikuwa tunasali pale na wazazi wangu.
Mm. Ndio. Ndio. Okay.
Kwa hiyo nilivyokuwa ninaimba pale Sunday school, I think nilianza
Mm.
Mm.
kutambua kipawa changu pale na kuanza kukiboresha na kukipenda nikiwa pale, kwa sababu ninakumbuka nilikuwa ni mtu ambaye nikitoka kwenye mazoezi nikirudi nyumbani situlii, ninaendelea kufanya mazoezi yangu mwenyewe binafsi.
Okay. Mm. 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 Mhm.
Nafanya mazoezi ya vibration, mazoezi ya nini.
Okay.
Yeah, nakumbuka hata siku moja kakangu James akanikuta nafanya mazoezi akasema, ninaona kitu, endelea, kazana mdogo wangu.
Eh.
So nilianzia huko nikiwa mdogo sana, lakini rasmi kuanza kukionesha sasa kwa watu nadhani nilianza pale nikiwa darasa la 7 kwenye Gospel Star Search.
I see. Okay. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Kwenye Gospel Star Search.
Yes, pale ndo nilipo sukumwa sana ndani yangu baada ya kusikia mashindano kuweza kwenda sasa na mimi kuonesha kile nilicho nacho.
Mm. Mm. Ndio, ndio.
Yeah.
Sawa kabisa. Na nakumbuka mwaka ilikuwa elfu mbili na ngapi na tano au na sita, wakati wa 2005, wakati wa Gospel Star.
Ilikuwa ni 2005. Yes, mwishoni kwenda 2006.
Yeah. Nakumbuka kipindi hicho yalitokea mashindano ya Gospel Star Search na wewe uliibuka kuwa mshindi.
Yes.
Ulichukuliaje ule ushindi? Kwa sababu kulikuwepo na competition kubwa, walikuwepo ni waimbaji kutoka mikoa karibia mitano.
Kubwa sana. Yeah.
Kulikuwepo na watu kutoka Mwanza, kutoka Arusha, kutoka Mbeya, kutoka Dar es Salaam, walikuwa wengi sana. Kina Luiza, walikuwepo kina Johnsia, walikuwepo kina Meshaki, walikuwepo kina J Haule, ya kulikuwepo na kina, walikuwepo wengi akina Meshaki, mdogo wake na Upendo, ya.
Kabisa. Meshak. Yes. Wengi. Yeah, mdogo wake Upendo, yeah.
Baada ya kushinda walikuwepo na kina Victor Aaron, ya kutoka Kigoma.
Ndio.
Ya, so wewe ulichukuliaje ule ushindi, yale majemedali yote, vile vipaji vyote kwa kuvishinda na ukawa mshindi wa kwanza, ulichukuliaje ile hali?
Kabisa. Yeah. Kwanza siku hiyo tunaamka tunaenda kwenye mashindano.
Mm. Mm.
Mimi niliamka asubuhi sauti yangu imekauka. Imekauka kabisa. Yaani najiuliza like itakuwaje?
Mm-hmm. Mm.
Yaani mpaka nikawa nalia.
Mm. Eh.
Nikawa nalia, haiwezekani siku ambayo ninaitarajia yani kwamba ndio naenda kuonesha kile kitu kwa mara ya mwisho na kuweza kuibuka mshindi ndo anapopatikana.
Mm. Mm. Mm.
Mimi sauti yangu imekauka.
Mm.
Yaani kwa mara ya kwanza ndipo nilipojua kula mayai.
Mm.
Nikatafuta mayai yangu mawili nikayameza.
Ukayameza. Ehe.
Sijui kama ndio yenyewe alifanya kazi au ni Mungu tu aliamua tu kuifanya sauti itoke siku hiyo. I don't know.
Uh-huh. Mm.
Lakini baada ya mashindano na kuweza kushinda, kwanza ilikuwa ni kama vile unajua ile uko ndotoni eh?
Mm. Mhm. Mm. Eh.
Yani nilikuwa kama vile bado niko ndotoni. Is this for real?
Ndio.
Yani kabinti kale kadogodogo kanaenda kanakalishwa pale kwenye gari, sijui kanapiga honi, kanapewa ufunguo.
Eh. Eh.
I was like, ni mimi kweli au?
Eh.
So ilikuwa ni kama bado ni ndoto.
Mm.
Okay, nilikuwa nina matumaini ya kushinda, lakini nikiangalia na ile competition na watu wengine ambao nilikuwa naona wengine wana uwezo sana kuliko hata mimi maybe.
Mm. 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 Ndio.
Nilikuwa nimeshaweka moyoni mwangu it's okay kwa chochote kitakacho tokea.
Mm. Ya, kitatokea, ya.
Though ninaamini na kipaji kwamba hata nikishindwa hapa manake sio kwamba nimeshindwa, nitaendelea na nitaonekana tu.
Mm. Mm. Ya. Mm.
Lakini nadhani ni Mungu tu mwenyewe aliamua tu kunisimamisha wakati ulikuwa ni wakati wangu.
Mm. Ya.
Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni kama ndoto, lakini nilipokea vizuri na mpaka hivi leo ninamshukuru Mungu kwa ajili ya ile nafasi.
Mm. Ya. Ya, hongera sana kwa sababu mpaka kushinda na kuweza kustahimili kuendelea kufanya gospel ni kitu kingine, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakifanya mashindano ya uimbaji au mashindano yote yale.
Yeah. Asante. Yeah.
Kwa mfano mtu akifanya vizuri kwenye gospel, sasa akishafanya vizuri na akashangiliwa vizuri, anaamua sasa aende upande wa pili akafanye sasa mziki kama biashara ili aweze kutoka na kuweza kuendesha maisha yake.
Yes. Yes. Kabisa.
Sasa wewe kwa upande wako uliweza kustahimili, na ni nini ambacho kilikufanya ukaweza kustahimili na ukaweza kuwa shujaa na kuweza kubaki katika kumtumikia Mungu?
Yes.
Yaani kitu gani ambacho msingi gani uliweka kwenye maisha?
Yes. Mimi ninachoamini ilikuwa ni msingi wa imani.
Ndio.
Ukiwa na msingi mzuri wa imani unakusaidia kusustain hata nyakati zile ambazo zinakuwa ni za majaribu.
Mm. Mm.
Yani zinakushawishi kufanya kitu ambacho sio kwamba hatukosi pesa, sio kwamba hatukosi platforms na nini.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Yani kukosa nafasi ya kufanya kitu fulani ambacho ulikuwa unataka kukienda.
Yeah.
Mfano kama mimi dreams zangu ni kuwa worldwide, sio Tanzania, sio Afrika, sio East Africa, ni kuwa worldwide kama tunavyomuona sasa hivi Sinach kwenye mabillboard huko Marekani.
Mm. Mm. Yes. Mm. Yeah. Mm. Yes.
Those are my dreams, kuvuka na kufika huko kote, umeona.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo na nilikuwa nimeweka akilini mwangu sio mziki wa aina nyingine yoyote ambayo ninaweza nikafanya zaidi ya gospel.
Mm. Mm.
Kwa nini?
Mm.
Lengo langu ni kuweza kufikisha jina la Kristo, jina la Yesu mbali.
Mm. Mm.
Na kwa sababu ya ile imani na misingi ambayo tayari nilikuwa nimeshatengenezewa tangu nikiwa mdogo na wazazi wangu, na mimi nikaamua kuiishi ile misingi.
Yeah. Mm. Mm. Yeah. Mm.
Nilipoamua kuokoka, maanake niliamua kuiishi ile misingi. Kwa hiyo haikuishia hapo, mimi mwenyewe nikaanza kumtafuta Mungu mwenyewe binafsi na kuwa na kiu na yeye binafsi na kuanza kujilisha mwenyewe binafsi neno, sio ile ya nenda Sunday school, nenda nani, yani ile unasukumwa na wazazi, no.
Mm. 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 Yeah.
Mwenyewe binafsi, yani ile una kiu mpaka mtu anasema huyu mtoto ni mdogo lakini mbona ana passion sana na mambo ya Mungu.
Mm.
So nilikuwa ni mtu wa namna hiyo.
Mm.
Nilivyokuwa nimeenda shuleni,
Mm.
still ilinitofautisha kwa sababu ya ile misingi niliyokuwa nayo.
Mm.
Nilikuwa nina uwezo, wengine hawawezi kutoka hata zile weekends kwenda nje kwa sababu nilikuwa nasoma boarding, lakini mimi nilikuwa ninapata hiyo privilege ya kutoka kwenda kusali ninakwenda kusali, kwa sababu wanaamini kile ninachokiamini na ninachokifanya.
Mm. Mm. Mm.
Wanajua kabisa huyu hasemi kwamba anaenda kanisani afu ndo anaenda disco.
Yeah. Okay.
Kama anaenda kanisani anaenda kanisani.
Yes.
So nilikuwa hivyo. Nakumbuka kipindi hicho nilikuwa ninasali, nikaanza kusali kanisa la Christ Embassy.
Christ Embassy. Yes.
Yeah, na kule kulinisaidia sana ile commitment yangu ya kila weekends ninaenda kule Jumatatu ninarudi Jumapili jioni ninarudi shuleni, Jumatatu naendelea na masomo hivyo hivyo.
Kanisani. Mm. Mm.
Kwa ile commitment yangu ilikuwa inanisaidia kunitengenezea misingi na misuli ya imani ambayo sasa ndio imeweza kunisimamisha hata nyakati ngumu, kwa sababu ninakumbuka baada ya kumaliza shule form 4 nikawa sasa bado pale niko Waido, nikawa ninaenda sana THT kwa sababu ndio marehemu Ruge Mutahaba ndio alikuwa ndio ana host ile Gospel Star Search.
Mm. Mm. Okay. Mm. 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 Yes. Mm.
Kwa hiyo aliweza kunisimamia hata nilipokuwa niko shule, nimetoka shule, ninaendelea kufanya mziki, akawa anaendelea kusimamia maendeleo yangu ya ki talent.
Mm. Yes. Mm. Ki talent, yes.
Yeah. Kwa hiyo nilikuwa ninaenda sana pale THT. Ingekuwa ni mtu mwingine misingi yake ya imani ambayo haijasimama, ingekuwa ni rahisi kuchukuliwa, kwa sababu umezungukwa na jopo la watu ambao hawaamini kama wewe, wanaamini katika mziki kama biashara, mziki kama burudani tu.
Mm. Mm. Mm.
Wewe unaamini mziki kama huduma, mziki pia kama wito.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile misingi yangu ilinisaidia kunitofautisha na kuweza kusimamia katika misingi yangu, na hata wale walezi na wasimamizi walikuwa wanajua kabisa huyu mipaka yake ni hapa, zaidi ya hapa hawezi kuvuka hapa, unaona.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo ni kusimamia katika misingi ya imani ambayo Mungu ambayo ulitengeneza tangu unaanza na Mungu, ndio iliyoniweza kunisimamisha mpaka hivi leo.
Mm. Mm. Yeah, kwa pale Tanzania House of Talent THT, kwa hiyo nani hiyo House of Talent ya ndugu marehemu Ruge Mutahaba ilikuwa ni tuseme ni nyumba ya vipaji wa waimbaji wale waimbaji wa kawaida ambao wanafanya muziki wa kawaida.
Yes. Mm. Yes. Mm.
Ni changamoto gani ambayo ulikutana nazo, kwa sababu wewe ulikuwa unafanya gospel lakini ulikuwa una join nao pale kama mwimbaji wa gospel, lakini unahudhuria kwenye nyumba ya vipaji pale ambao zaidi sana nguvu kubwa ilikuwa ni waimbaji wa nyimbo za kawaida, alafu wewe ulikuwa unafanya gospel.
Mm. Mm.
Changamoto gani ambazo ulikuwa unakutana nazo pale?
Kwanza kitu kimoja, nilivyokuwa ninaenda pale sikuwa ninaenda kama memba wa THT.
Mm. Ndio. Yeah.
Nilikuwa ninaenda kama msanii wa Ruge Mutahaba.
Okay.
Umeona?
Okay.
Ambaye ametokea kwenye gospel, ambaye ni mwimbaji wa gospel, Gospel Star Search.
Gospel. Okay. Ndio.
Kwa hiyo ninapoenda pale ninakuwa labda nina task maalum ninatakiwa kuifanya, kuna project maalum ninatakiwa kuifanya.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio maana ninakuwepo pale, ninatakiwa kumeet na Ruge Mutahaba kwa ajili ya issue mbalimbali, labda matangazo, maybe kuna events ambazo zinahitaji huduma yangu ya kiroho.
Mm. Yeah. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ndio nilikuwa ninakutana nao sana. Pia nilikuwa na project za kufanya album.
Okay. Mm.
Nilifanya album ya Ya Tenzi za Rohoni haikufanikiwa kutoka, lakini nilikuwa kwenye hizo project, nilifanya hiyo project kipindi hicho ambacho nilikuwa naenda THT sana.
Mm. Ndio. Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo sikuwa member wa THT, nilikuwa ni msanii wa Ruge Mutahaba.
Mm. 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 Okay. Okay.
Yeah.
Yeah, na haikuishia hapo, ulisafiri pia na wanamuziki hao hao wa nyimbo za kawaida, mkasafiri mpaka nchini Marekani.
Yeah. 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 Yes.
Uliwezaje pia kujitofautisha? Maana umesafiri na wenzako alafu wewe uko upande wa pili.
Yeah. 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 Wa pili, yes.
Sasa ilikuwaje hiyo safari, yani ilikuwaje?
Haikuwa ngumu kwa sababu kama nilivyosema, ukiwa na misingi mizuri inakusaidia kumaintain mazingira ya aina yoyote, kwa sababu hata Biblia inasema kwamba nimewatumeni katikati ya mbwa mwitu, sio pembeni ya mbwa mwitu, katikati ya mbwa mwitu.
Ndio. Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm. Katikati.
Maanake umezungukwa na kila aina ambao wanaweza kakurarua.
Tayari kabisa. Mm. Mm.
Yani wewe ni kondoo lakini umetuma katikati ya mbwa mwitu.
Mm. Ndio. Mm.
Kumbuka kondoo hata ana meno makali ya kuweza kung'ata.
Mm. Mm.
Mbwa mwitu wana zile hata zile meno kabisa za kuweza kukurarua.
Mm. Mm.
Lakini kwa nini Yesu anatutuma katikati ya mbwa mwitu?
Okay.
Anatutakia nini? Maanake anaamini ya kwamba we have the light to shine katikati ya wale na wakamuona Kristo, ukajitofautisha, ukajulikana kwamba wewe ni wa Kristo.
Mm. Amen. Amen.
Kwanza ile ilikuwa ni project ya kijamii, haikuwa ni project ya entertainment au ni ya secular tu.
Ndio. Mm. Mm. Okay.
Ilikuwa ni inayohusiana na masuala ya kijamii kwa sababu ilikuwa inahusiana na malaria no more. Kipindi kile ilikuwa ni kampeni ya malaria no more.
Okay. Okay.
Kwa hiyo wakawa wanahitaji wale watu ambao wako strong kwenye uimbaji ambao wanaweza kaenda kule na kuweza kuwakilisha vizuri Tanzania.
Mhm. Ndio. Mhm. Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mmoja hapo ambao nilikuwa ninasimama katika upande wa gospel, na ilikuwepo kuna Barnaba, kulikuwepo kuna Lina, kulikuwepo na hivi ni na nani na Dito.
Ndio, ndio. Mhm. Mm.
Yeah, na Dito.
Nadito, yeah. Eh, yeah.
Yes, wadada wawili na wale wengine.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo ndio tukaa tumepata hiyo nafasi ya kuweza kwenda huko kwa ajili ya kufanya, kwa sababu kulikuwa kuna wimbo ambao tutauimba huko ambao unahusiana na malaria no more kwa ajili ya kampeni ya kuhamasisha watu kuhusiana, kwa sababu kipindi hicho malaria ndio ilikuwa ina kasi sana, malaria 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 inaua nini nini.
Mm. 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 Okay. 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 Mhm. Okay.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaipigia kampeni watu waweze kuwa na awareness kuhusiana na swala la malaria, na ndio tukaenda kule, na ilikuwa ni event maalum ya kuweza
Yeah. Okay. Okay. Mm. Mm. Mm.
kuintroduce hiyo kitu kule kwa ajili ya nadhani kwa ajili ya kupata misaada itakayokuja Tanzania kwa ajili ya kuweza ku meet jamii.
Mm. Mm. Okay.
Na tulipotoka kule nakumbuka tulifanya hata tour za mikoani kwa ajili ya malaria no more.
Mm.
Yeah.
Okay. Ya, asante sana, umetufafanulia vizuri.
Amen.
Ya, kuna mambo mengi ambayo watu wengi wanajifunza, hata mimi pia nafahamu, hata ambao nilikuwa nisifahamu, najifunza kutoka kwako jinsi gani ya kusimama na kuweza kustahimili katika kumtumikia Mungu, hata kama utakutana na changamoto gani, lakini lazima ufahamu kwamba wewe umeitwa kulitimiza kusudi la Mungu hapa duniani.
Amen. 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 Yeah. Kabisa. Yes.
Kwa hiyo Mungu akubariki sana.
Amen.
Tunaendelea kujifunza na wewe pia unaendelea kupanda zaidi ili kuweza kufikia level zaidi ambazo Mungu anatamani kukupeleka, na naamini utafika mbali sana.
Kabisa. Yes. Amen.
Ya, kwa sababu umeamua kulitumikia kusudi la Mungu ambalo alikuumba kuliishi.
Amen.
Ya, tamani kufahamu wakati umemaliza zako shule na ulikuwa katika hali ya kuendelea kufanya mziki wa Injili, kundi gani ambalo ulikutana nao na ukaweza kuwa pamoja nao na ukaweza kukaa nao kwa muda, na baada ya hapo ukaweza kusimama tena kuendelea kama wewe?
Yes, yeah.
Ya, nataka kufahamu.
Okay, yeah, nilivyomaliza nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2010.
Ndio.
Yeah, ilikuwa ni 2010, niko nyumbani kwangu.
Mm. Mhm.
Ukaja mtumishi wa Mungu wewe na kuintroduce kitu
Eh. Yeah.
kitakachoweza, kwa sababu kipindi kile ilikuwa ni kuna kundi moja la South Africa lilikuwa liko lina hit sana la Joyous Celebration, eh?
Mm. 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 Ndio, ndio.
Yeah, nadhani hayo maono sasa yakawepo kwa mtumishi wa Mungu anaitwa Ayubu, mtumishi wa Mungu Ayubu,
Mm. Mm. Ayubu. Mm. Eh.
ambapo ndo nikaweza kupewa introduction ya kile kitu ambacho kimeandaliwa na kufanya. Nikaona kwamba ni jambo jema kwa sababu kipindi hiki niko
Mm.
Mm.
Niko tu ninaendelea ndio na utumishi na bado ninaendelea kujikusanya ili kupata nguvu ya kufanya makubwa zaidi mbele yangu.
Mm. Yeah. Mm.
Nikasema huu ni wakati mzuri nikimeet na wenzangu wenye vipawa vikubwa wengine kuliko hata mimi, nitaendelea kulearn na kujifunza zaidi na kukua zaidi katika mziki.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nilipopata hiyo information na kuhitajika kuwepo katika hiyo team, kwangu haikuwa shida, nikaweza kukubaliana na nikaingia katika hiyo team, tukaanza mchakato from the scratch kabisa.
Mm.
Yani sisi ndio
Mm. Mm.
tuliotengeneza misingi ya Glorious Celebration.
Amen.
Kwa tulianzia kule from the scratch kabisa, na tunamshukuru Mungu, ni kitu ambacho kilikuja kikawa ni kama bomu lililolipuka pap everywhere Tanzania nzima, wakawa wanajua kitu gani kinaendelea na kitu tulichokuwa tumekifanya.
Mm. Amen. Yeah. Mm. Yeah.
Yeah, so niliingia katika timu ambayo inaitwa Glorious Celebration, nikakaa hapo nadhani kama mwaka mmoja na nusu, kama mwaka mmoja na nusu au miaka miwili.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya hapo mwenyewe nikaona kwamba sasa ni wakati wa kuendelea kuchuchumilia wito wangu ambao ni wa muda mrefu.
Mm. Wito wako. Yes.
Na nakumbuka wakati sijaingia niliweka maono yangu bayana kabisa, wazi kabisa.
Mm. Yeah, yeah. Mm.
Nikasema ya kwamba nitakuwepo, lakini vision yangu sio kwa kukaa muda mrefu kwenye team.
Mm.
Vision yangu ni kutoka na ku explode, yani kwenda mbali kama solo artist.
Yes. Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo ushirika sio mbaya, ushirika ni mzuri, na ndio maana nikakubali kuweza kushirikiana nao na kuweza kufanya.
Mm. Okay.
Lakini wakati ulipofika niliweza pia kutoa taarifa kwamba wakati umefika, ninasikia ndani yangu sasa nianze kutengeneza misingi ya kile kitu changu ambacho nilicho nacho nikiweze kuendelea na kufika mbali.
Mm. Okay. Mm. Mm. Amen. Amen.
Ndio mpaka hivi leo ninaendelea.
Amen. Amen.
Yeah.
Yeah. O, kwenye ile kundi la Glorious, wakina nani walikuwa na kuinspire sana kwenye hilo kundi? Yeah, maana kuna wewe pia kuna watu walikuwa na kuinspire humo humo, lakini wewe binafsi najua kuna watu ambao ulikuwa unawafuatilia pia, ulikuwa unapenda kinachokifanya hapo ndani ya timu ya
Yeah. Walioko ndani ya timu? Yes, walioko ndani ya timu, unajua kila mmoja alikuwa na kitu chake cha tofauti.
na kitu chake. Mm.
Kuna dada huyu anaitwa, ilikuwa ni Rispa.
Rispa. Yeah.
Kitu ambacho alikuwa anani inspire mimi ni ile calmness yake.
Mm. Mm.
Alikuwa ni mtu ana utulivu wa ndani, yani huwezi kujua hata wakati mwingine anapitia nini.
Mm.
Yani unamuona tu ni yuko cool, yani na pia alikuwa very talented, lakini yuko so humble.
Mm. Yeah. Mm. Sana. Mm.
Yani talent ni kubwa, lakini yeye mwenyewe ukimwangalia hajivuni wala kutaka kushow off, yani kwamba mimi nina kitu kikubwa namna hii.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
So alikuwa anani inspire sana ile calmness yake, nini tuseme ni busara na hekima tu zilizokuwa ndani yake, anavyoweza nadhani sasa hivi, hata sasa hivi ukifuatilia maisha yake ni mtu mkubwa tu, anafanya vizuri, nadhani aliingia hadi serikalini, eh?
Mm. Mm. Busara na hekima ilikuwa ndani yake ya. Sana sana. Yeah. Ndio ya. Yeah.
Yes, ndio ujue kwamba alikuwa na kitu kikubwa sana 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 sana.
Mm. Alikuwa na kitu kikubwa sana. Mm. Mm.
Kwa hiyo alikuwa anani inspire, hata kama ananisikia sasa hivi ajue, yani alikuwa anani inspire vibaya mno.
Mm. Mm. Yeah.
Kipaji unacho kikubwa, lakini still una uwezo wa kuhandle pressure yoyote inayokuja mbele yako, na wala isiku intimidate kwa namna yoyote, ukaweza kudeliver kile ulichokuwa unatakiwa kukideliver na ukaweza kutimiza ndoto zako zingine zote ambazo ulizokuwa nazo.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Mm. Yes. Yeah.
Kwa hiyo ni mmoja kati ya watu ambao wengi walikuwa wanani inspire, wanafanya vizuri.
Amen.
Mfano kama sasa hivi na wameripuka, tuseme kwa lugha ya Kiswahili wameripuka na wanafanya vizuri zaidi kama kina Paul Clement, kina Angel Bernard.
Yeah. Hey. Yeah.
Nadhani ni watu ambao kipindi kile ndio nilioanza nao mwanzoni na ambao wamefanya vizuri sana sana katika gospel industry mpaka sasa hivi.
Yeah. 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 Mm. Mm. Yeah, yeah.
Lakini mtu mkubwa ambaye amekuwa akini inspire nadhani kwenye ile team ni Rispa.
Ni Rispa.
Yeah.
Yeah. Okay. Nashukuru sana kwa kweli, na mimi mwenyewe nabarikiwa, napata vitu vizuri kabisa vipya.
Yeah, amina.
Ya, sikuwahi kufikiria wala kuwaza, japokuwa namfahamu Rispa kwa kweli alikuwa ni mtu wa tofauti kwa kweli.
Yeah. Alikuwa ni mtu wa tofauti sana sana sana, na bado tunamdai albamu, tunamdai nyimbo, tunamdai.
Ya, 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 na juzi kati tu tulikuwa tunaongea naye, ya, nadhani anatamani kufanya
Yeah. Tunamdai, yani Rispa tunakudai, you have to come out.
anatamani kufanya kitu. Sasa nataka kufahamu sasa nyimbo ambayo ilikutoa, ambayo ili nyimbo ya kwanza kabisa ambayo ilikutambulisha kama Jessica.
Yeah.
Utuimbie wakati tunaelekea mwisho mwisho Utuimbie kidogo.
Oh, ninatakiwa ndio niimbe.
Utuimbie afu tutakuja kwenye mwamba, tutakuja kwenye nini?
Kuna nyimbo kama mbili ambazo mbili tatu zilinitambulisha hapo mwanzoni.
Okay. Okay.
Kuna nyimbo kama unakumbuka ya Mungu Yupo.
Kwa hiyo ya unaweza ukaziimba kwa vipande vipande, ya kupiga vipande vipande kama tukipaza, alafu ipige kwa vipande vipande kama yes.
Okay. Kuna nyimbo ya Mungu Yupo, kuna nyimbo ya Napokea.
Na ile nyingine sitaogopa.
Sitaogopa, ya kuna nyimbo ya Sitaogopa, kuna Calvary, kuna nyimbo nyingi ambazo zilitoka zamani.
Yeah. Yeah, zimbe tu kwa ehe, yes, yeah.
Mtumikie Mungu, mtumikie Bwana, mtumikie Bwana, na Jehova wako atakutendea.
Naomba anze nayo hiyo.
Mtumikie Bwana, mtumikie Bwana, na Jehova wako atakutendea. Mtumikie kwa moyo wako wote, kwa kumchezea na kumwimbia, hata kuhubiri, wewe mtumikie, na Mungu wako atakutendea. Ilikuwa namna hiyo. Na nyimbo nyingine ilikuwa ni Mungu Yupo. Mungu Yupo.
Hiyo hiyo.
Yapo po tuimbie tu. Hata kama una shida nyingi duniani, pande zote umelemewa, oh, oh, dunia kwako imefika ukingoni, umekata tamaa ya maisha, piga goti lako chini, inua macho yako juu, mwombe Mungu atakusaidia. Piga goti lako chini, inua macho yako juu, mwombe Mungu atakusaidia. Mungu yupo, Mungu yupo, tumwombe atatuokoa. Mungu yupo, Mungu yupo, kwake yeye yote yawezekana. Ilikuwa inaenda namna hiyo. Nyimbo nyingine ni Napokea, au nyimbo gani nyingine unaikumbuka? Napokea. Hebu shika A. Toka kwenye vilele vya milima na uona utukufu wako ukitanda juu ya watu wako, kwa Roho wako na kuwaweka huru toka kwenye vilele vya milima na huona utukufu wako ukitanda juu ya watu wako, kwa Roho wako na kuwaweka huru, huru na mateso, huru na vifungo, huru mbali na umasikini, kuwapa tumaini na mwanga mpya pale palipokuwa na giza, huru na mateso, huru na vifungo, huru mbali na umasikini, kuwapa tumaini na mwanga mpya pale palipokuwa na giza.
Napokea, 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 napokea kibali chako, uzima bure. Oh Yesu, eh Baba, mimi nahitaji toka kwako, wewe ndiwe mpaji wangu, na mimi napokea. Oh, oh, oh. Baba, napokea, napokea Yesu, maana umenipa. Oh, oh, oh.
Pokea,
Hey,
pokea,
napokea, napokea, maana nakuamini wewe.
pokea,
Hey.
pokea, pokea.
Oh, nakuamini wewe, tumaini langu,
Oh yes.
uzima wangu, afya yangu, mwanga wa njia zangu, uongozaye hatua zangu, apokea.
Oh. Oh. Oh.
Hey. Huru na mateso, huru na vifungo, huru mbali na umasikini, kuwapa tumaini na mwanga mpya pale palipokuwa na giza. Huru na mateso, huru na vifungo, huru mbali na umasikini,
Oh yes. Bali na umasikini
kuwapa tumaini na mwanga mpya. Pale palipokuwa na giza, Baba napokea, Yesu napokea, leo napokea, sasa napokea kibali chako, uzima bure, kufunguliwa kwangu, kuwekwa huru sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
pale palipokuwa na giza. Pokea, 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 pokea,
Pokea, pokea, pokea.
pokea,
Hey, hey, hey. Oh, oh, hey, hey, oh,
pokea, pokea.
pokea.
Ah.
Hey, napokea.
Ina nguvu sana. Mungu akubariki sana.
Amina.
Hizi nyimbo nakumbuka wakati huo ulikuwa bado hata hujachochea mbingu kuwa na familia.
Kweli.
Ulikuwa binti mdogo kabisa, lakini ulikuwa unashusha nyimbo za ibada, nyimbo za kushusha mbingu, nyimbo za kuwapeleka watu kwenye kilindi cha kukutana na Mungu.
Yeah. Amen. Yes. Amina.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Zimekuwa ni nyimbo ambazo mpaka sasa ni nyimbo za kuabudu, ni nyimbo zinahudumia makanisa watu, zimekuwa nyimbo ambazo zinakuwa ni nyimbo za Kuabudu, nyimbo za ibada ambazo zinatumika sasa kwenye makanisa.
Amen. Amen. Tukufu kwa Yesu.
Kwa kweli Mungu akubariki sana.
Amen.
Kazi yako ni kubwa, inaonekana na watu wanaiona, na bado unazidi kushamiri, unazidi kuwa mdogo, unazidi kuong'aa.
Amen. Amen. Kweli.
Umeona?
Udogo unatokana na nini?
Nadhani kwa sababu ya kuwa ndani ya Yesu.
Ndio.
Ile nyimbo nimeielewa, ile nyimbo kwa nini waliandika ile nyimbo.
Yeah.
Nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu.
Yes. Burudika ndani ya Yesu ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu naburudika, tumo ndani ya Yesu tunaburudika, tumo ndani ya Yesu tunaburudika, tumo ndani ya Yesu tunaburudishwa, tumo ndani ya Yesu tunaburudishwa.
Oh yes. Nimo ya tumo tunaburudika, oh, naburudika. Ndio. Yes. Tumo ndani ya Yesu tunaburudishwa, tumo ndani ya Yesu tunaburudishwa.
Hey, yeah, yeah, yeah. Tumo ndani ya
Hatari sana.
kabisa.
Ndani ya Yesu kuna raha sana, kuna raha tele. Kwa kumalizia sasa Jessica, tunamalizia kabisa, tumalizie na wimbo wa Mwamba ambao umeutoa hivi karibuni.
Amina.
Kwamba tu waelezee watu nyimbo inapatikana wapi, lakini pia utasema contact zako pia zaidi kwenye peji zako za Instagram, YouTube channel na Facebook.
Yes. Yes. Sawa.
Ya karibu sana.
Okay, ninamshukuru Mungu kwa sasa hivi nimeweza kutoa albamu mpya.
Ndio.
Kwanza nina albamu 3.
Yes.
Hii ni albamu ya 4 ambayo nimeitoa, inaitwa Mwamba.
Ndio. Ndio.
Ni albamu ambayo imesheheni nyimbo 10 na nimeweza kuitoa audio album
Yes. Ndio.
na inapatikana Boomplay sasa hivi.
Oh yes.
Kwa hiyo watu wanaweza kaingia Boomplay, na kama una smartphone na simu yako haina application ya Boomplay, just download it. Ipo, inapatikana kwenye simu ya aina yoyote. Download application ya Boomplay na uweze kuingia na kusearch Jessica Honore Mwamba. Kwa hiyo album ya Mwamba itakuja pale, utaweza kusikiliza.
Okay.
Ni albamu ambayo inaendelea kubariki kiukweli.
Amen.
Katika albamu ambazo zimefanya vizuri ambazo nimewahi kuzitoa, this album imefanya vizuri na ina mwezi mmoja tu mpaka sasa hivi, lakini imeweza kufanya vizuri sana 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 sana.
Amen.
Kwa hiyo mimi ninamshukuru Mungu na ninaomba hii baraka isikupite, uweze kwenda kuanzia nyimbo ya kwanza mpaka nyimbo ya 10, hutojuta kuisikiliza.
Amen. Amen.
Zote zinabariki, zote zinainua. Later on nitaendelea kutoa moja baada ya nyingine kwa mfumo wa video.
Yes.
Na sasa hivi nimeanza kwa kutoa nyimbo ya Mwamba ambayo inapatikana YouTube.
Ndio.
Mkiingia kule andika Jessica Honore BM Mwamba, itakuja nyimbo hiyo ya Mwamba, nimeitoa video, inapatikana YouTube.
Yes. Ndio.
Ya, lakini kwa ukubwa zaidi na kwa upana zaidi wa album, ingia Boomplay uweze kupata hiyo album nzima.
Okay. Ya Mwamba.
Ni album ya Mwamba ambayo nimeifanyia Tanzania pamoja na Kenya katika studio za Still Alive, lebo ya Still Alive, na baadhi ya nyimbo kama mbili.
Okay. Okay. Okay.
Moja nimefanya Amen Voice ya John Honore kaka yangu.
Okay.
Kwa hiyo ni combination ya nyimbo ambazo zina nguvu sana, nguvu sana. Sizisifii, lakini ninajua Mungu ameachilia nini kupitia zile nyimbo. Kwa hiyo ninajua kitu gani unaenda kukutana nacho. Sasa wewe nenda kule download zile nyimbo, utakuja kutoa ushuhuda mwenyewe na kuniambia yes, Jessica, ulichokuwa nakisema ni kweli, hukuwa tu unasifia ile albamu yako.
Amen.
Yes, na kwa mawasiliano kwa ajili ya huduma, kunialika kwenye mialiko mbalimbali ya kihuduma, unaweza ukatumia WhatsApp namba yangu ambayo ni 0712 33 2007. 0712 33 2007. Na ukaingia kwenye mitandao yangu ya kijamii, tukianza na Instagram, andika official Jessica Honore utanipata, au andika tu Jessica Honore, itakuja ile ya official Jessica Honore, utaweza kunifollow pale. Nenda pia Facebook, utakutana na page yangu na account. Ingia kwenye page ambayo ni Jessica Honore BM, like pale, Utaweza kupata details zangu zitakazokuwa ninazitoa na ninajiupdate siku kwa siku.
Okay. Amen.
Kwa hiyo utakuwa unaona vitu gani vinaendelea, na pia unaweza ukaingia kwenye YouTube ukasubscribe pale kwa Jessica Honore BM. Kwa hiyo nenda pale subscribe kwenye Jessica Honore BM, siende kwenye akaunti nyingine kwa sababu nimeona kuna wengine sasa hivi wameshaanza kuchakachua na kufungua account kwa jina langu.
Okay.
Kuna mtu nimekuta ameandika Jessica Honore.
Oh,
Kwa hiyo mtu anaweza kadhani kwamba yenye subscribers at least wengi kidogo ndo ya kwangu. Kwa hiyo ndo uingie pale imeandikwa Jessica Honore BM, uweze kusubscribe pale, na ndo ina video nyingi na zilizopita na zinazokuja.
okay. Amen. Amen. Amen.
Fanya hivyo na Mungu akubariki sana.
Amen. Basi tunawashukuru sana. Kwanza tukushukuru Jessica kwa uwepo wako mahali hapa.
Nashukuru sana.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Tumebarikiwa na bonge la interview. Tumebarikiwa sana, imekuwa kama ibada. Kwa kweli tumekuwa na wakati mzuri. Naamini kabisa watazamaji wa Heavenly Flavor wamebarikiwa sana, na imekuwa ni ibada nzuri, imekuwa ni maongezi mazuri ambayo amekuwa amejenga, na kila mtu akisikiliza kwa kweli atakutana na Mungu.
Amen.
Ya, tuwashukuru sana ndugu watazamaji wa Heavenly Flavor. Mungu awabariki sana kwa kuwa pamoja nasi, na tukutane tena kwenye kipindi kingine cha Heavenly Flavor ambacho kitatujia wiki inayofuata.
Amen.
Kwa kumalizia tu sasa, wakati tunawaaga, atuimbie wimbo wa Mwamba wakati tunatoka mahali hapa.
Mwamba, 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 mwamba ni Yesu. Mwamba, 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 mwamba ni Yesu.
Mwamba, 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 mwamba ni Yesu.
Mwamba, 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 mwamba ni Yesu.
Mwamba, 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 mwamba ni Yesu.
Ay, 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 ay. Oh, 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 mwamba ni Yesu. Eh.
Mwamba ni Yesu.
Hey.
Mwamba ni Yesu.
Ah, mwamba ni Yesu.
Mwamba ni Yesu.
Eh. Ah, eh.
Mwamba ni Yesu.
Kwa kupigwa kwako nimepona, jina langu limeandikwa mbinguni.
Yesu. Mwamba ni Yesu.
Kifo na mauti umeshinda, deni langu umenilipia.
Yesu.
Hey, zile laana za mababu na mabibi zimefutwa kwa damu yako wewe. Zile laana za mababu na mabibi, hey, kwa damu yako wewe. Mwamba, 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 mwamba ni Yesu.
Mwamba, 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 mwamba ni Yesu.
Mshindi, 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 mshindi ni Yesu.
Mwamba, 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 mwamba ni Yesu.
Hey, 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 hey. Oh, oh, mwamba ni Yesu.
Mwamba ni Yesu.
Hey,
Mwamba ni Yesu.
ah, mshindi ni Yesu.
Mwamba ni Yesu.
Hey,
Mwamba ni Yesu.
matopeni umenitoa
Yesu.
na wako nimeketishwa,
Ni Yesu.
na magonjwa umeniponya,
Mwamba ni Yesu.
shida zote umeondoa,
Mwamba ni Yesu.
matopeni umenitoa, ay, na wako nimeketishwa, na magonjwa umeniponya,
Mwamba ni Yesu. Mwamba ni Yesu. Mwamba ni Yesu.
shida zote umeondoa.
Mwamba ni Yesu.
Ai, mwamba, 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 mwamba ni Yesu.
Mwamba, mwamba,
Ah, mshindi, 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 mshindi ni Yesu.
mshindi.
Aye, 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 aye. Mwamba ni Yesu.
Mwamba ni Yesu.
Aye.
Mwamba ni Yesu.
Oh, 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 mshindi ni Yesu.
Mshindi ni Yesu.
Aye, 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 aye.